Usafirishaji na usambazaji wa mafuta na gesi. Pia katika mwaka huu unaokwisha tulihamasisha kwa kiasi kikubwa matumizi ya nishati safi ya kupikia, lakini vile vile tuliimarisha upatikanaji wa huduma zinazotolewa na wizara na taasisi zake. Mheshimiwa Spika, pamoja na kusimamia masuala ya udhibiti katika sekta ya nishati, sehemu D ya hotuba yangu inafafanua kwa kina utekelezaji wa miradi na kazi zilizopangwa kutekelezwa katika mwaka huu wa fedha unaokwisha. Mheshimiwa Spika, kutokana na hatua zilizochukuliwa na wizara na taasisi zake kwa mwaka huu unaokwisha kupitia utekelezaji wa miradi na kazi zilizopangwa, yalipatikana mafanikio mbalimbali ambayo ni kama ifuatavyo. Kwenye uzalishaji wa umeme, Mheshimiwa Spika, mafanikio yalipatikana ni pamoja na yafuatayo. Kwanza, tumeongeza uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyounganishwa katika gridi ya taifa kufikia megawati 1872.05 ikilinganishwa na megawati 1694.55 zilizokuwepo mwaka 21/22. Hili ni ongezeko la asilimia 10.5. Vile vile tumeongeza kasi na umakini katika kutekeleza mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere na kufikia asilimia 87 ikalinganishwa na asilimia 60.22 za mwezi Aprili mwaka jana. Mheshimiwa Spika, pia tumekamilisha mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi Extension, Kinyerezi 1 Extension wa megawati 185 ambapo mitambo yote sasa imewashwa na umeme ule wa Kinyerezi umeingia kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Spika, pia mradi wa kuzalisha umeme wa Rusumo wa megawati 80 umefikia asilimia 99 na unatarajiwa kukamilika mwezi Julai 2023. Mheshimiwa Spika, pia tumenunua mtambo wa kuchoronga visima vya uhakiki, yani drilling rig, kwa miradi ya joto ardhi ambao utawezesha uchimbaji kwa maeneo yote yaliyoainishwa kuwa na viashiria vya joto ardhi. Pia tumekamilisha maandalizi ya miradi ya kuzalisha umeme ya Malagarasi megawati 49.5, Kakono megawati 87.8 na mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia wa megawati 150 ambayo sasa itaanza utekelezaji katika mwaka wa fedha unaokuja. Kuhusu usafirishaji na usambazaji wa umeme, Mheshimiwa Spika, kulikuwepo na mafanikio yafuatayo. Kwanza, tumeongeza njia za kusafirisha umeme kufikia jumla ya urefu wa kilomita 6363 sawa na ongezeko la asilimia 4.1 ikilinganishwa na kilomita 6111.27 zilizokuwepo hadi kufikia mwezi Mei mwaka jana. Pia tumefanikiwa kuongeza miundombinu ya kusambaza umeme hadi kufikia kilomita 168,548.36 sawa na ongezeko la asilimia 9.5 ikilinganishwa na kilomita 153,988.49 zilizokuwepo hadi kufikia Mei 22. Mheshimiwa Spika, pia tumekamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 yenye urefu wa kilomita 144 kutoka Geita hadi Nyakanazi, na pia tumekamilisha kituo cha kupoza umeme cha Nyakanazi. Pia tumekamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme ya msongo wa kilovoti 220 kutoka Rusumo hadi Nyakanazi yenye urefu wa kilomita 94. Pia tumepata mafanikio katika ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme kutoka kwenye mradi wa Julius Nyerere hadi Chalinze wa kilovoti 400 4 yenye urefu wa kilomita 160 ambapo sasa tumefikia asilimia 93.5 ikilinganishwa na asilimia 44 zilizokuwepo mwaka 21/22. Aidha, ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Chalinze ambao ni sehemu ya mradi huu imefikia asilimia 64 ikilinganishwa na asilimia 3.59 zilizokuwepo mwaka 21/22. Mheshimiwa Spika, pia tumeanza kutekeleza awamu ya kwanza ya mradi mkubwa kabisa wa kuimarisha gridi ya taifa utakaogharimu takriban shilingi trilioni 1.9 ili kukabiliana na uchakavu wa miundombinu ya usafirishaji na usambazaji wa umeme. Mtakumbuka mwaka jana mwezi Februari Ikulu tulisaini mikataba 29 kwa ajili ya mradi huu mkubwa wa gridi imara ambao unaenda kumaliza changamoto ya kukatika katika kwa umeme. Aidha.
Vijijini. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine ni serikali kukamilisha maandalizi ya mradi mkubwa kabisa wa thamani ya shilingi trilioni 1.38 wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 400 ya kilomita 650 kutoka Iringa hadi Sumbawanga kupitia Mbeya na Tunduma unaoitwa TAZA, ikiwemo ulipaji wa fidia. Mradi huu utaenda sasa kuunganisha mkoa wa Rukwa kwa mara ya kwanza katika gridi ya taifa, lakini pia utatuwezesha kufikisha umeme Zambia na kusini mwa Afrika. Mheshimiwa Spika, ujenzi pia tumefanikiwa kwenye ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 132 kutoka Tabora hadi Mpanda ambao utafikisha gridi ya taifa kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Katavi. Mradi huu umefikisha asilimia 26.7 na unatarajiwa kukamilika mwezi wa kwanza 2024. Pia tumefanikiwa kwenye ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovolt 220 kutoka Morogoro hadi Dodoma kwa ajili ya uendeshaji wa treni ya SGR Lot 2. Mradi huu umefikia asilimia 98 na unakadiriwa kumalizika mwezi Agosti mwaka huu. Mheshimiwa Spika, katika hatua nyingine pia tumefanikiwa kuzima mitambo inayotumia mafuta katika wilaya za Kibondo, Kasulu, Ngara na Biharamulo na Loliondo kwa kuunganisha wilaya hizo na gridi ya taifa. Na katika tukio la kihistoria, Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka mingi tumetimiza ahadi ya kufikisha gridi ya taifa mkoani Kigoma. Mheshimiwa Spika, sasa nizungumze kuhusu nishati vijijini. Kama nilivyofafanua awali, maendeleo ya jumla na upatikanaji wa huduma bora kwa Tanzania utahitaji upatikanaji wa nishati ya uhakika, safi na ya gharama nafuu kwa Watanzania wote. Safari ya kufikisha nishati hiyo vijijini ilianza muda mrefu, na katika mwaka huu wa fedha unaokwisha, serikali iliendelea na safari hiyo kwa kuchukua hatua mbalimbali. Kutokana na hatua zilizochukuliwa, tumepata mafanikio yafuatayo. Kwanza, sasa jumla ya vijiji vilivyounganishwa na umeme nchini imefikia vijiji 10,127, sawa na asilimia 82 ya vijiji vyote 12,318. Pia serikali imeanza maandalizi ya zoezi la kusambaza umeme katika vitongoji vyote ambavyo havina umeme. Pia tumekamilisha ujenzi wa kituo cha kupoza umeme Ifakara na kuunganisha wateja katika maeneo hayo na katika wilaya za Kilombero na Ulanga. Mheshimiwa Spika, pia tumekamilisha uandaaji wa mwongozo wa kanuni za utoaji mikopo kwa waendelezaji wa ujenzi wa vituo vidogo vya mafuta vijijini. Pia serikali imeanza kutekeleza mradi wa kusambaza umeme kwa kutumia nguvu ya umeme wa jua katika visiwa 28 vilivyopo katika maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali nchini mwetu. Miradi hii ina thamani ya shilingi bilioni 11.18. Pia tumefanikiwa kwenye eneo la kupeleka umeme katika maeneo ya huduma, ambapo katika mwaka huu fedha unaokwisha tumepeleka umeme katika vituo vya afya 66, pampu za maji 333 zilizopo vijijini. Kazi hii imegharimu shilingi bilioni 34.5. Vile vile jumla ya taasisi 43,925 zinazotoa huduma mbalimbali za jamii ikiwemo elimu, biashara, pampu za maji, vituo vya afya, nyumba za ibada zimeunganishwa na umeme. Vile vile serikali imeanza kutekeleza miradi ya kupeleka umeme katika maeneo 336 ya wachimbaji wadogo wa madini pamoja na maeneo ya kilimo na viwanda katika maeneo ya vijijini hasa. Miradi hii ina thamani ya shilingi bilioni 115. Vile vile tumetoa bei elekezi kwa kampuni 6 za wazalishaji wadogo wa umeme ambayo bei hizo zinahamasisha sasa na kuchochea uwekezaji wa sekta binafsi katika eneo hili. Pia la muhimu zaidi ni kwamba tumeimarisha usimamizi wa miradi ya kupeleka umeme vijijini kwa kuchukua hatua mbalimbali. Baadhi ya hatua tulizochukua ni kuajiri waratibu wa miradi hiyo katika wilaya zote, na waratibu wao kama mnavyofahamu tumeeleza wawasiliane na wabunge kuwapa taarifa na kuwajulisha kuhusu maendeleo ya miradi hii. Vile vile tumeajiri wahandisi 20 wa miradi ya umeme vijijini. Tumenunua magari 21 kwa REA kwa ajili ya kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa miradi. Lakini vile vile tumeboresha vigezo vya zabuni za kuwapata wakandarasi wa miradi ya umeme vijijini ili kuhakikisha kwamba wakandarasi wanaopatikana ni wale tu wenye sifa na uwezo wa kufanya kazi hizo. Mheshimiwa Spika, kufuatia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kiliundwa kikosi kazi cha kitaifa kwa ajili ya uandaaji wa dira ya miaka 10 ya kuhamia katika nishati safi ya kupikia. Kikosi hiki kinajumuisha wizara na taasisi za serikali zinazohusika na masuala ya nishati safi ya kupikia, ambapo Wizara ya Nishati ni sekretariat ya kikundi hicho. Aidha, imeundwa kamati ya mawaziri ya kusimamia uandaaji wa dira hiyo chini ya uwenyekiti wa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, tayari dira na mkakati wa nishati safi ya kupikia vimeshaandaliwa na wadau wameshirikishwa na uzinduzi wake utafanyika mwezi Julai 2023 ili kuwezesha hatua za utekelezaji kuanza. Kuhusu sekta ndogo ya mafuta na gesi, serikali iliendelea kusimamia sekta hii ambapo yalipatikana mafanikio mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika hatua ya kihistoria, hatimaye serikali imekamilisha mazungumzo kuhusu mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yani LNG. Mheshimiwa Spika, mazungumzo haya yalikwama kwa miaka 7. Mikataba sasa iliyokubaliwa itawasilishwa kwenye Baraza la Mawaziri mwezi Juni, mwezi ujao, kwa ajili ya kuidhinishwa kabla ya kusainiwa. Mradi huu utakaogharimu dola za Kimarekani bilioni 42 utabadilisha sura na taswira ya uchumi wa nchi yetu. Timu ya majadiliano ya serikali imefanya kazi nzuri ya kupata mikataba yenye tija na maslahi kwa taifa, lakini vile vile kubwa zaidi, kampuni yetu ya taifa ya mafuta yani TPDC sasa na yenyewe ni mbia na mwekezaji katika mradi huu. Sisi sio watazamaji tu au kusubiri mapato. Sasa kampuni yetu ya TPDC na yenyewe ni mbia na mwekezaji katika mradi wa dola bilioni 42. Ni jambo la kihistoria ambalo halijapata kutokea. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali imeanzisha ofisi mahususi ya mradi, yani project office, ikiwa ni hatua ya kuhakikisha mradi huu unaratibiwa, kufuatiliwa na kuwezeshwa kwa tija na ufanisi ili manufaa yake yapatikane kwa wakati kama ilivyokusudiwa. Vile vile, Mheshimiwa Spika, imekubalika kwamba itungwe sheria maalum ya mradi, yani project law. Sheria hii italetwa bungeni kwa utaratibu wa kawaida kwa ajili ya kusomwa kwa mara ya kwanza wakati wote kuanzia sasa. Mheshimiwa Spika, mafanikio mengine yaliyopatikana katika sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia ni kama ifuatavyo. Tumeongeza uzalishaji wa gesi asilia hapa nchini katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita kutoka futi za ujazo bilioni 68.02 na kufikia futi za ujazo kutoka futi za ujazo bilioni 59.09 hadi kufikia futi za ujazo 68.02, sawa na ongezeko la asilimia 13. Vile vile tumekamilisha malipo ya fidia kwa wananchi mbalimbali waliopisha ujenzi wa mradi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Uganda. Wamebakia wananchi wachache, kazi ambayo itakamilika katika mwaka ujao wa fedha. Vile vile jumla ya kampuni za ndani na za ubia 1748 zimesajiliwa hadi kufikia mwezi Aprili mwaka huu, ambapo kampuni 190 zimepata fursa za kuuza bidhaa na kutoa huduma mbalimbali katika mradi huu wa bomba wa kusafirisha bomba la mafuta kutoka Uganda. Vile vile, Mheshimiwa Spika, tumesaini mkataba wa nyongeza wa uzalishaji na ugawanaji wa mapato katika gesi iliyogunduliwa Ntorya katika kitalu cha Ruvuma. Mkataba huu ambao utekelezaji wake utawezesha kuendeleza gesi asilia katika kitalu hicho ambacho kina takriban futi za ujazo trilioni 1.6 ulisainiwa kati ya Wizara ya Nishati, TPDC na kampuni ya ARA ya Oman. Vile vile, Mheshimiwa Spika, Watanzania wengi wamepata ajira ya moja kwa moja na ajira nyinginezo kupitia mradi wa EACOP, ambapo Watanzania 160 waliajiriwa kwa ajili ya uchukuaji wa data za mitetemo za mfumo wa 3D katika kitalu cha Ruvuma. Mheshimiwa Spika, vile vile tumepata mafanikio makubwa kwa nchi kuendelea kuwa na uhakika wa usalama wa upatikanaji wa mafuta Katika kipindi chote cha kuanzia mwezi Julai 2022 mpaka leo hii, tumeendelea kuwa na akiba ya kutosha ya mafuta na uhakika wa upatikanaji wa mafuta na bei ambayo ni himilivu, tofauti na maeneo mengine. Vile vile, Mheshimiwa Spika, tumeanza kazi ya kudurusu mikataba kifani ya uzalishaji na ugawaji wa mapato MPSA kwa lengo ya kuuhuisha ili kuendana na mazingira ya uwekezaji wa sasa. Vile vile, Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kufanikisha ushiriki wa sekta binafsi katika uendelezaji wa sekta ya nishati ambapo makubaliano mikataba mbalimbali ilisainiwa. Mmojawapo ni mkataba baina ya serikali na kampuni ya ENOC ya serikali za Umoja wa Falme za Kiarabu kwa ajili ya ujenzi wa kituo kikubwa cha biashara ya mafuta katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambacho kitakuwa pale Kigamboni, ambacho kitafanya nchi yetu iwe na uhakika wa mafuta ya kutosha ndani ya nchi na kuweza kuuza katika nchi jirani za ukanda huu. Makubaliano hayo sasa yanaendelea kutekelezwa na ndani ya miaka miwili tutaona nchi yetu ina mabadiliko makubwa sana katika eneo hili. Mheshimiwa Spika, kutokana na kupanda kwa kasi kwa bei za mafuta katika soko la ndani, serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ilianza kuweka ruzuku kwenye bei ya mafuta ambayo ni petroli na dizeli ili kuleta unafuu kwa wananchi hadi pale mafuta yalipoanza kushuka na bei kuwa stahimilivu. Kiwango cha ruzuku kilichotolewa na serikali kuanzia mwezi Juni hadi Disemba mwaka jana ni shilingi bilioni 479.37. Nitumie fursa hii, Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako tukufu kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa hatua alizochukua za kutoa ruzuku hii ambayo ilikuwa na manufaa makubwa katika kupunguza makali ya bei ya mafuta katika uchumi wetu na Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, moja ya vipaumbele vya wizara katika mwaka huu unaokwisha ilikuwa ni kuimarisha utendaji wa taasisi zilizo chini ya wizara ili ziweze kutoa huduma bora zaidi kwa wananchi. Baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika eneo hili ni kama ifuatavyo. Serikali ilibadili madeni ya TANESCO yaliyofikia shilingi trilioni 2.4 kuwa mtaji wa serikali katika shirika hilo. Aidha, serikali ilibadili mkopo wa ujenzi wa bomba la gesi kutoka Mtwara mpaka Dar es Salaam wa dola bilioni 1.9 kuwa mtaji wa serikali kwenye TPDC. Hatua hizi zitaimarisha mizania ya hesabu, yani balance sheet, za mashirika hayo na hivyo kuyawezesha kuvutia uwekezaji, kuvutia biashara na kuongeza utendaji na vile vile mapato. Mheshimiwa Spika, TANESCO imeendelea kutoa huduma mbalimbali ikiwemo kuimarisha kituo cha miito ya simu, yani Unified Call Center, ambayo sasa inafanya kazi masaa 24. Lakini vile vile tumebadilisha mfumo wa maombi ya kuunganishiwa umeme ambapo sasa wastani wa kuunganishiwa umeme umeshuka toka miezi mitatu huko nyuma mpaka ndani ya siku 4, na vile vile hulazimiki kwenda TANESCO sasa hivi kuomba kuunganishiwa na umeme. Lakini vile vile tumeanzisha huduma inaitwa Nihudumie ambayo imeongeza uwezo wa serikali, uwezo wa TANESCO kuwasiliana na wateja kuhusu matatizo yanayowakabili na kushughulika nayo. Kwa upande wa EWURA vile vile tumeboresha mfumo wa National Petroleum and Gas Information System unaoiwezesha EWURA na serikali kupitia mamlaka hiyo kupata taarifa za hali ya upatikanaji wa mafuta wakati wote hapa nchini. Lakini vile vile EWURA imeboresha mfumo wa kupokea maombi ya leseni ya umeme, mafuta na vibali vya ujenzi wa miundombinu ya mafuta. Lakini vile vile katika kuboresha utendaji katika mashirika haya, serikali, Mheshimiwa Rais tuliteua bodi ya wakurugenzi wa EWURA inayoongozwa na waziri wetu na mzee wetu anayeheshimika Profesa Mark Mwandosya, ambapo pia tuliteua mtendaji mkuu pia wa mamlaka hiyo mwenye uwezo mkubwa Dr. James Andilile. Vile vile, Mheshimiwa Spika, serikali iliunda bodi mpya ya REA inayoongozwa pia na waziri mstaafu mwenye uwezo Mama Janet Mbene.
Lakini vile vile na kuajiri waratibu wa kanda na wilaya zote hapa nchini. Lakini vile vile kama mnavyofahamu, serikali pia iliunda bodi mpya ya TPDC ambayo inaongozwa na Katibu Mkuu Kiongozi mstaafu Balozi Ombeni Sefue na kufanya mabadiliko makubwa kwenye management ya shirika hilo, ambapo serikali pia imeondoa management yote ya kampuni tanzu ya Tanoil na kutengeneza mkakati mpya wa biashara na uendeshaji wa kampuni hiyo. Mheshimiwa Spika, utabaini kwamba kwenye taasisi za wizara zetu tumeunda bodi nzito zinazoongozwa na watu wazito, tukiwa na imani kwamba uzoefu wao katika siasa, katika utumishi wa umma, katika sekta binafsi utatusaidia sisi kuimarisha governance katika taasisi zetu. Ndio maana unaona yuko Mzee Mwandosya, Balozi Sefue, Mama Mbene, Mzee Halfani Halfan, lakini pia na wajumbe wa bodi pia ni wazito. Hii yote ni katika kuimarisha utendaji wa mashirika haya kama tulivyoahidi. Mheshimiwa Spika, pamoja na mafanikio haya tuliyoyapata, kulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo zilitukabili katika utekelezaji wa majukumu yetu katika mwaka uliokwisha. Serikali imechukua hatua mbalimbali kushughulika na changamoto hizo kama tulivyoeleza katika hotuba yetu. Mheshimiwa Spika, sasa naomba nitoe taarifa kuhusu utekelezaji wa shughuli. Baada ya kutoa taarifa ya utekelezaji wa shughuli za wizara kwa mwaka unaokwisha, napenda sasa kuwasilisha mpango na bajeti kwa mwaka huu unaokuja. Mheshimiwa Spika, katika mwaka huu wa fedha serikali itaendelea kutekeleza vipaumbele vile.